Sababu
Kuhusu mtoto kibibi. Hivi uliwezaje wewe?
wewe ulishindwaje?
Nimejaribu kibibi ila nimeshindwa.
Jambo dogo tu hilo. Usiwe na hofu Adela.
Kivipi?
Tutaenda kwa mtaalamu.
Kumaanisha mganga wa kienyeji?
Huyo huyo mganga.
Inaweza ikawa suluhisho.
Tena ipo suluhisho, tena utapata amani kwenye nyumba.
Basi ngoja kwanza nitafakari, nifikirie, alafu nitakupa jibu.
Ukishafikiria, ukishatafakari utanipa jibu, siwe usijali. Utakuwa na amani kwenye nyumba yako.
Basi kibibi. Aya, kwaheri.
Haya, karibu Adela.
Fungulieni halimame, fungu fungu fungu. Ahe waume nifungulieni halimame, ahe fungu fungu ni. He wazimu wa ng'ombe nifungulieni halimame, ahe fungu fungu nifungulieni. Oh, wazimu wa unge nifungulieni halimame, ahe fungu fungu ni. Wazimu wa ng'ombe nifungulieni halimame, ahe fungu fungu nifungulieni. Yeah! Ah! Acha! Wacha! Ah! Soi! Sheni! Soi! Umemkagoke! Kuja posheni kwenye vizingiti. Kavitenguei! Ume soi! Soi na mitanga wazimu osheni soi. Karibuni. Karibuni sana. Mna matatizo gani?
Mganga ndiye tumekuja.
No.
Na kama tumekuja ni huyu mwenzangu na matatizo. Nataka umwangalizie matatizo. Tatizo ni nini?
Sawa. Sawa sawa mama. Nimeona. Nimeona mama. Mama nimeona.
Mganga umeona nini?
Nimeona. Acha! Nimeona.
Umeona nini mganga?
Ana matatizo.
Matatizo gani hayo?
Kweli ana matatizo ya ujauzito. Ni kweli sio kweli?
Kweli mganga.
Kupata mtoto. Analilia mtoto huyu.
Kweli kweli. Kweli mganga. Ndio maana nimemleta.
Kwa mumewe hawezi kupata mtoto. Ni kitu ambacho hakiwezekani. Mbegu za mume wake zimeungua.
Kwa nini mganga?
Zimemalizwa na mashetani. Majini amemaliza mbegu za mumewe. Mumewe hana nguvu za kumpa huyu ujauzito. Mama, mumeo hana uwezo wa kukupa ujauzito. Mbegu za mumeo mama zimeungua. Hata mfanye nini?
Sasa tufanyaje mganga?
Mko tayari?
Tupo tayari mganga.
Mko tayari kukutana na mwanamume mwingine akupe ujauzito?
Ndio mganga.
Mama, si kwa mganga wala si kwa mtu mwingine ambaye anaweza kukupa ujauzito. Sio mumeo. Uko tayari? Mumeo hana uwezo mama. Hata mfanye nini, mwende hospitali ya wapi, Ni ngumu mumewe kukupa ujauzito. Ni ngumu kukutana na kitoto cha mtoto mama. Ni ngumu kukutana na kijanja cha mtoto mama. Sogea hapa. Sogea mama, usiogope. Sogea, sogea. Sogea. Uko tayari?
Niko tayari.
Uko tayari mama?
Niko tayari.
Sawa. Mizimu imekukubalia mama. Aya.
Namba mizimu yuko. Mimi namba ni mzimu wako wewe. Namba mwana huyu au ndiko mwana mbeko itemea. Mimi namba ndogwa. Mimi namba sindogwa. Mimi namba kizaia. Mimi siye. Ngine mahaba. Bwitange.
Lelo
Titausha vesheni vya umumwi wako mla.
mie namba na ukapate mwana. Pu! Mie namba mwana ni mgoshi. Pu! Namba kwikie vyosheni vimuye iwe mwenye. Iwe shemsei, shembanasi, shokindo, maukindo, kizeia, ng'indo. Mie namba ni ivei. Ikamhelizi kia mwana huyo ondeza mwana. Ana shida mwana. Mtunzie rafiki yako siri. Sawa?
Nipo tayari mganga.
Sawa?
Nipo tayari.
Tunaelewana?
Nipo tayari kwa lolote.
Kuna tatizo lingine?
Hamna.
Kuna tatizo lingine?
Hamna.
Mnaweza mkaondoka.
Asante sana mganga.
Haya.
Asante.
Ah, wewe niache, niache. Niache. Nikwambia niache. Ah, niache, niache. Hebu temana na hizo habari bwana. Ah, temana na hizo habari. Temana na hizo habari. Niache, niache, niache.
Mingi tu nitanitosha.
Naona hali imeshika.
Kuna mvuto hapa.
Mke wangu hapa kwenye hizi fito hapa. Kale kabanda leo nabidi kesho asubuhi na mapema unataka kuchota maji. Kwa sababu unajua maji yenyewe. Ukifika kwenye kisima pale kila mtu amechota, kila mtu amechota, lakini atuangalie machafu. Yasiishe kwenye kisima tu. Tupate maji tukaandike hichi kibanda kesho.
Sawa Kibwana. Sawa.
Mke wangu.
Kibwana,
Na mke wangu.
kuna jambo linanisumbua.
Jambo gani tena mke wangu hilo?
Zaidi ya miaka 3 tunaishi, hatujapata mtoto.
Ni kweli, ila na mbona ni haraka sana. Wapo ambao wameishi miaka 7 mpaka 10 hawana hata mtoto.
Miaka mitatu mke wangu. Vuta subira mke wangu.
Jamii inatuzunguka na tufikiria vipi?
Ni mipango ya Mungu. Mungu ndo anayetoa mtoto na Mungu vile vile ndo anayechukua mtoto huyo.
Kibwana, nimechoka maneno ya mitaani.
Wachishwa na nini mke wangu?
Ni kweli ni Mungu, lakini jitihada zinahitajika.
Sawa mke wangu, tunafanyaje sasa?
Basi naomba tuende hospitalini.
Ah, mke wangu, mapema mno mke wangu hospitalini.
Kibwana, kujua afya ni muhimu.
Ni kweli lakini sasa sio hospitalini. Sio hospitalini. Ngoja kuna dawa fulani hivi. Kuna mama mmoja Kimasai anauza dawa. Kwa nini nisimuone yule tukatumia kwanza dawa za shamba kwanza mke wangu?
Hizo hazisaidii Kibwana. Twende hospitalini tukatibiwe.
Kwa nini? Kuna rafiki yangu pia ametumia na mke wake na amepata mtoto sasa hivi.
Kibwana, hilo la kwenda kwa masijui kwa mama Masai hilo siliafiki. Naomba twende hospitalini.
Ah, mke wangu mimi siko tayari bwana. Mimi siko tayari kwa hilo. Yaani siko tayari mke wangu, siko tayari. Ukiniambia zoezi la kuhusu hospitali mimi siko tayari.
Sasa tuende hospitalini ama twende?
Mimi sitaenda.
Okay, basi naomba tuachane.
Ah, mke wangu, umefika mbali huko. Kwa kuachana tena. Ni mambo ya kukaa na kuelewana tu mke wangu wewe.
Mimi nimechoka na manyanyaso na maneno ya mtaani kila kukicha.
Okay, sawa. Mimi niko tayari.
Nafurahi kusikia hivyo.
Tuwai basi hali yako. Unajua tayari wingu mvua ishaanza kunyesha kama hivyo.
Ndiyo Kibwana.
Fanya haraka tuondoke.
Haya.
Makame wataiya mwanake mana mwecho roho yalosa waume kweo binadamu haipo. Losa ni mnyama utamba heli ya mnyama, heli ya mnyama si binadamu. Makame wataiya mwanake mana mwecho roho yalosa waume kweo binadamu haipo. Heli ya mnyama utamba heli ya mnyama, heli ya mnyama.
Karibuni sana Bwana Kibwana, Adela, karibuni sana.
Asante. Asante dokta.
Naamini ndio mmefuata majibu yenu ya vipimo.
Ndiyo dokta. Vipi tayari?
Majibu yameshatoka, yako tayari. Naweza Bwana Kibwana, naombeni kwanza kitu kimoja kwanza, msiwe na jazba, tuzungumze, tusifichane, msinifiche. Karibuni sana. Nianza na Mr. Kibwana.
Ndio.
Kibwana, ulishawahi kupata magonjwa ya zinaa?
Ndio, lakini kipindi cha nyuma kidogo.
Kipindi cha nyuma ulishaenda hospitali
Dokta, ndio nilishakwenda hospitali.
na ushauri uliopatiwa na daktari uliweza kufanyia kazi?
Dokta, ni kweli walinipa ushauri na wakaniandikia karatasi nielekee hospitali za mbele, lakini kutokana na kipato changu mimi ilishindikana dokta. Kwani kuna tatizo dokta?
Mr. Kibwana, vipimo vinanionyesha hapa kwamba walipata maambukizi ya magonjwa ya zinaa na umekaa nayo kwa muda mrefu kiasi kwamba yamekushambulia kwa kiasi kikubwa sana.
Ndio.
Sasa Mr. Kibwana, mimi nitajitahidi nikushauri tu jambo moja ambalo litakusaidia.
Ndio.
Kwanza ningependa nikushauri kwanza upende kutumia matunda matunda, hususani kama matikiti maji, mbegu za maboga na vile vile karanga mbichi. Kuna nafikiri bwana Uswahilini umeishi, si ndio?
Ndio.
Kuna nazi zile, mihogo mibichi, vyote vile vinasaidia kuweza kurudisha hali yako kukaa sawa.
Sawa. Sawa sawa.
Umeona eh?
Ndio.
Yaani hivyo vitakuwa vinajitahidi kukusaidia ni kukurudishia ule ubora wako, lakini hapa una maambukizi ya magonjwa ya zinaa Na hapa nitakuandikia uweze kwenda hospitali kubwa, hususani kama Muhimbili, na naamini pia Muhimbili utakapofika watakuchukua vipimo na kuangalia taarifa zangu hapa, na baada ya hapo kwa tatizo hili usishangae wakakuandikia kwenda nje ya nchi. Kiwana, usikate tamaa. Haya ni magonjwa ambayo si wewe mtu pekee wa kwanza, ni kwa kila mtu yanamtokea, ila zaidi fuata ushauri nilokupatia, na vile vile usikate tamaa, utapona. Hapa tunahamia kwa Adela. Adela,
Ndio dokta.
vipimo vinaonyesha kwamba ulishapata ujauzito hapo awali na uliharibika, ni kweli?
Ndio dokta.
Adela, ni mara ngapi zilikuwa zinaharibika mimba?
Ndio dokta. Mara tatu.
Zilikuwa zinaharibika zenyewe au ulikuwa unatoa?
Nilikuwa natoa.
Ni njia gani ulikuwa unatumia kutoa?
Nilikuwa natumia mwarobaini, majani ya chai.
Majani ya chai.
Ndio.
Ni kweli kweli umetumia njia ambazo si sahihi. Ukisha conceive ujauzito mwingine, ukishashika ujauzito
Ndio.
itabidi uweze kufika kliniki mapema
Ndio.
kwa ajili ya kuweza kuchekiwa hali,
Ndio.
kwa sababu tatizo hili linavyonionyesha kwangu mimi linapelekea kwamba unaposhika ujauzito zinakuwa zinatoka, yani unaposhika ujauzito unakuwa haukai muda mrefu unatoka.
Ndio dokta. Ndio dokta.
Sasa ili uweze kutulia, kwa hapa kuna dawa ambazo nitakuandikia ili iweze kukusaidia katika mji wa uzazi.
Ndio dokta.
Zile dawa utaendelea kutumia, lakini utakapojihisi umeshika ujauzito basi wahi haraka kliniki.
Ndio. Sawa dokta.
Kumbe ushatoa mimba karibu ni tatu bwana. Mambo gani unafanya sasa? Kumbe utafanya hospitali kumbe ushatoa mimba karibu tatu.
Na mbona ulikuwa na magonjwa ya zinaa ulikuwa hujui? Zinaa kwani hujaongea?
Bwana Kibwana, hii si sehemu sahihi ya kuweza kuzozania hayo.
Ndio dokta.
Hapa inabidi niweze kuandikia Adela hapo ili uweze kufika hapo pate hizo dawa. Hapo dawa ili uweze kuendelea. Bwana Kibwana, usipaniki sana katika hili, ni swala ambalo la kawaida la kukaa chini na mwenzako mkaelewana. Nafikiri hakutokuwa na tatizo.
Twende huko. Nakachukua dawa zako sasa huko. Kumbe umeshatoa mimba kibao kuna mambo ajabu ajabu.
Naenda. Na wewe mbona una magonjwa ya zinaa?